Kutoka mkoani Morogoro na sasa tuelekee mkoani Iringa ambapo wanawake wanaotumia kope za bandia wanahofiwa kuwa katika hatari ya kupata upofu wa macho kutokana na gundi wanaoitumia kubandika kope hizo kuripotiwa kuwa na athari kwa macho yao. Tahadhari hiyo imetolewa na mratibu wa huduma ya macho wa mkoa wa Iringa Dr. George Kabona alipokuwa akitoa tathmini ya huduma ya macho ikiwa ni sehemu ya kuelekea maadhimisho ya siku ya afya ya macho duniani hapo kesho. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka Iringa.
Hapo awali kope za bandia zilitengenezwa kwa ajili ya wasanii wanaoigiza filamu na kuzitumia kwa muda mfupi, lakini baadaye baadhi ya watu wakazigeuza kuwa urembo. Kwa mujibu wa Dr. Kabona, utafiti umeonyesha kuwa baadhi ya wanawake waliotumia kope hizo za bandia kwa muda mrefu wamepata matatizo ya macho na wengine kutoona kabisa.
Ningependelea watu wasipende kuzituvaa kama fashion ya kawaida, sababu zina madhara sana, hasa hizo kope, kwa sababu unabandika kwa kitu ambacho ile chemical ya kubandikia ndio huwa inaogopwa zaidi kuliko hata kope zenyewe. Zingekuwa tu labda unazibana na stapler hivi labda, lakini una kitu unabandikia, kile kitu ndo jicho halikitaki kama kinaendelea kukaa pale muda mrefu.
Nchini Tanzania asilimia 0.7 ya watu wake wana upofu, huku mkoa wa Iringa ikikadiriwa kuwa zaidi ya watu 9,000 wana matatizo ya kutoona na kati yake zaidi ya 7,000 ni upofu unaoepukika.
Uoni hafifu. Hili pia linaweza likawaletea watu shida ya kuona, kwa sababu uoni hafifu una ule mkali na uoni hafifu wa nafuu. Ukiwa ule mkali utakuletea shida kwenye shughuli zako za kila siku. Ukiwa katikati unaweza kuvumilia, ukawa unasogea, kama unaangalia TV unasogea, unataka kumuona mtu unasogea, maisha yanaweza kaendelea. Lakini kuna ule mkali kabisa ambao unakaribia na upofu, basi unahitaji huduma. Lakini wote hata huo ni hafifu, tunataka binadamu anayeona vizuri kabisa ili aweze kuzalisha kwa 100%.
Dr. Kabona anasema maadhimisho hayo ya siku ya afya ya macho mkoani Iringa yatakwenda pamoja na upimaji wa ugonjwa wa kisukari ambao unasababisha upofu utakaofanyika katika kliniki ya kisukari kwenye hospitali ya rufaa mjini Iringa. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.